Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka hupo salama kabisa. Ni mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaendelea na unazidi kupamba moto, mashambulizi ya kila upande yakizidi kuongezeka. Usiku wa kuamkia leo, Iran imefanya mashambulizi makubwa dhidi ya Israel, lakini pia Israel nayo pia imefanya mashambulizi, lakini pia mpaka alfajiri asubuhi ya leo Iran ilikuwa ikifanya mashambulizi huko Israel. Lakini hii ni taarifa mbaya zaidi kwa Iran ambapo mkuu wa jeshi amepoteza maisha ikiwa ni siku tatu zimepita tangu alipoteuliwa na kuchukua nafasi ya mkuu wa jeshi ambaye alipoteza maisha Ijumaa iliyopita, siku ambapo Israel ilianzisha mashambulizi yake huko Iran. Kama tunakumbuka, leo ni siku ya tano mfululizo mashambulizi yamekuwa yakiendelea kutokea, na kubwa ni kwamba huyo mkuu mpya wa majeshi wa jeshi ambaye amepoteza maisha ni kwamba ni siku tatu tu ambazo amefanya kazi, na nitakwambia mwishoni hapa ni kwa nini ukiangalia katika vita vyote ambavyo Israel amekuwa akihusika, amekuwa akifanikiwa sana kupoteza watu muhimu katika vita ambavyo anapigana. Ukiangalia tangu mashambulizi ambayo ameyafanya siku tano hivi sasa, Israel amefanikiwa kupoteza watu wa muhimu sana. Siku ya kwanza katika mashambulizi yake ambapo tulishuhudia mashambulizi ya Israel yaliwaua baadhi ya watu wenye nguvu zaidi wa Iran, wakiwemo viongozi wa kijeshi pamoja na nyuklia. Na baada ya hapo tukaona Iran ikipata hasira kubwa mno na kuanza kujibu mashambulizi na kurusha makombora kuelekea Israel, na mzozo kwa sasa umezidi kuwa ni mbaya zaidi. Imefikia steji Marekani, rais wa Marekani Donald Trump ni kama amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Kipigo ambacho anakitoa Iran, kusema kweli, hakuna mtu ambaye alitegemea, licha ya kwamba kijasusi Iran inazidiwa na Israel ambayo inasaidiwa na Marekani, lakini kwa mashambulizi pamoja na zana za kivita ambazo anazitumia kuitandika Israel, licha ya kwamba Israel wana mfumo mzuri sana wa kujilinda, mfumo wa Iron Dome, bado makombora mengi yanapenya na kupiga ndani kabisa Israel, huku watu wakiwa wamejificha chini ya vifusi. Utasema ni kwa nini nimesema hapa kwamba Trump wamechanganyikiwa. Jana kwenye mkutano wa G7 Trump aliamua kuahirisha mkutano na kuondoka, na hii ni baada ya mashambulizi makubwa ambayo Iran wameyafanya usiku wa kuamkia leo. Sasa ukiangalia siku ya kwanza ambapo walifanya mashambulizi, tulishuhudia afisa wa ngazi ya juu zaidi wa jeshi la Iran, lakini pia mkuu wa kikosi chake cha wasomi cha walinzi wa mapinduzi na jeshi lake la anga pamoja na mkuu wa zamani wa usalama wa taifa, wote walipoteza maisha katika operation ya Israel ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini Israel. Moja kati ya watu ambao walipoteza maisha alikuwa ni mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC Meja Jenerali Hussein Salam, lakini pia mwingine ambaye alipoteza maisha ni Meja Jenerali Mohamed Bagheri, lakini pia mwingine alikuwa ni Ali Shamkhani, lakini pia huyu alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, na aliwakilisha sana Tehran katika mazungumzo ambayo yalitia muhuri wa makubaliano ya kihistoria ya kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na adui Saudi Arabia. Lakini pia mwingine ambaye alipoteza maisha alikuwa ni Amir Ali Hajizadeh. Huyu alikuwa pia ni kamanda wa jeshi la wanahewa la IRGC. Sasa hii ilikuwa ni pigo kubwa mno kwa Tehran. Basi kitu ambacho kikafanyika, wakafanya uchaguzi na kumchagua huyu kiongozi mpya ambaye pia amepoteza maisha. Tumeshuhudia ni viongozi wengi wamechaguliwa kulipresi hawa ambao walipoteza maisha. Sasa huyu aliyepoteza maisha anaitwa Jenerali Ali Shamkhani ambaye ni mkuu mpya wa majeshi wa Iran ambaye ameuawa na mashambulizi ya Israel ikiwa ni siku chache tu baada ya kuteuliwa. Aliyemtangulia aliuawa na Israel Ijumaa iliyopita. Moja kwa moja tuzame ndani, lakini kubwa nimesema nitakwambia ni kwa nini Israel imekuwa ikifanikiwa zaidi katika mashambulizi yake na kuwapoteza watu wa muhimu zaidi katika vita ambavyo inakuwa inahusika. Sasa jenerali mkuu wa Iran Ali Shamkhani ambaye aliteuliwa kushika wadhifa wake baada ya mtangulizi wake kuuawa katika mashambulizi ya ufunguzi ya Israel dhidi ya Iran ameuawa katika shambulio la anga la jana. Jeshi la Israel limearifu. Meja Jenerali Ali Shamdani alikuwa ameongoza makao makuu ya Khatam al-Anbiya ambayo pia yanajulikana kama kamandi ya dharura ya kijeshi ya Iran kwa takriban siku 4 kabla ya kuuawa na Israel. Shamdan alikuwa amechukua nafasi ya Meja Jenerali Gholam al-Rashidi ambaye aliuawa siku ya Ijumaa katika mashambulizi ya ufunguzi ya Israel dhidi ya Iran. IDF nasema Shamdan alikuwa kamanda mkuu wa kijeshi wa Iran, yani mkuu wa vita, na ilimuona mtu wa karibu zaidi wa kijeshi aliyesalia kwa kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei. Yani huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana na mkuu wa Iran, hivyo walikuwa wamemweka pia katika tageti ya kumwangamiza. IDF nasema kwamba kiongozi huyu alikuwa akiwaamuru walinzi wa mapinduzi na vikosi vya wanajeshi vya Iran. Jeshi linasema kuwa chini ya uongozi wa Shamdan, makao makuu ya Khatam al-Anbiya yaliwajibika kusimamia operesheni za kivita na kuidhinisha mipango ya mashambulizi ya Iran, kwamba chote ambacho tunakishuhudia saizi ni kwamba kilikuwa kinaidhinishwa na mwamba ambaye amepoteza maisha. Lakini katika majukumu yake mbalimbali alikuwa na ushawishi wa moja kwa moja kwenye mipango ya mashambulizi ya Iran inayolenga taifa la Israel, IDF inasema. Lakini pia IDF inasema Shamdan hapo awali aliwahi kuwa naibu wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya na mkuu wa operation katika vikosi vya jeshi la Iran. So amepoteza maisha. Nimekuambia nitakwambia ni kwa nini tunashuhudia Israel ikiwa inafanikiwa zaidi kijasusi kuliko Iran. Licha ya kwamba Iran tunashuhudia katika mapambano kitu ambacho anakifanya ni kikubwa mno. Israel watu wako chini ya maandaki, mashambulizi ni makubwa mno ambayo anayafanya Iran. Sidhani kama hata Israel walitegemea kushuhudia hiki ambacho kinaonekana sasa hivi. Sasa imefikia stage mpaka tunaona Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema kwamba kilichobaki na kitakachomaliza vita labda ni kumuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, kwamba wakimpoteza huyu basi vita vinaweza vikaisha. Sasa kubwa zaidi ni kwamba kijasusi Iran imezidiwa na Israel. Nitakuambia ni kwa nini. Jamaa wana double agent kila kona ya Iran, wamejaza mashushushu majasusi wa kutosha mno ambao wapo Iran. Sasa ingawa nakiri kuwa Israel ipo kwenye mshangao mkubwa hadi sasa juu ya nguvu za silaha za Iran, lakini bado kijasusi wana wazidi. Israel ni kweli wanashangaa mno nguvu pamoja na power ambayo Iran anayo pamoja na silaha zake ambazo zina uwezo wa kupenya kwenye mfumo wa ulinzi wa anga wa Iron Dome ambao umekuwa ukiintercept na kuzuia baadhi ya makombora ambayo yanarushwa moja kwa moja kutoka Iran. Naweza kusema kwamba tofauti ya mashambulizi ya Iran na Israel ni kuwa Israel inapiga maeneo muhimu ya kimkakati ya Iran na kuua watu wa muhimu wakiwemo wanasayansi pamoja na makamanda wa jeshi. Wakati Iran anapiga miji muhimu yenye ulinzi mkali wa anga kama Haifa na Tel Aviv na kuonyesha nguvu ya silaha zake, majasusi wa Israel wamekuwa wakiwafuatilia kwa karibu sana viongozi wa Iran. Tunashuhudia hapa mkuu wa jeshi pia akipoteza maisha. Isingekuwa vitengo vya ujasusi basi tusingeshuhudia viongozi hawa wakipoteza maisha. Israel wana kitengo cha ujasusi ambacho kinaitwa Mossad. Sasa kitengo hiki kinasaidiwa sana na Marekani, lakini pia kinafanya kazi kubwa kutokana na kile ambacho Marekani na wadirecti. Iran inazidiwa sana kijasusi na anayemsaidia katika kumpa taarifa muhimu Israel ni Marekani kupitia satellite pamoja na mbinu mbalimbali ikiwemo usaliti. Hiki ndicho kitu ambacho kinampoteza Iran, lakini kwa upande wa zana za kivita Iran ameonyesha uwezo mkubwa, anapiga na kushambulia kwelikweli. Usiku wa kuamkia leo walifanya mashambulizi makubwa mno mno, lakini asubuhi pia ya kuamkia leo alfajiri huko Tel Aviv tumeshuhudia moshi tu ukitoka baada ya mashambulizi ya makombora kutoka huko Iran. Sasa mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa niseme endelea kutufuatilia zaidi. Taarifa ni hiyo kwamba kiongozi wa Iran wa jeshi ambaye ameteuliwa juzi amepoteza maisha ikiwa ni siku 3-4 tangu alipochaguliwa, kwa sababu Iran kitu ambacho alikifanya ni kwamba ile siku ambapo viongozi wake wakuu walipoteza maisha, siku ya uvamizi ya kwanza kabisa ya Israel, hawakusubiri mambo yawe mengi, wakachagua uongozi mpya Lakini huyu jamaa alikuwa ndiye ambaye anaratibu na kuidhinisha mipango yote ya kuishambulia Israel. Sasa tusubirie kuona nini ambacho kitajili, lakini kubwa nimesema kwamba Marekani wamechanganyikiwa, Trump haelewi yuko wapi, lakini kubwa nadhani anatamani sana kuona vita vikiisha, kwa sababu hawakutegemea kuona nguvu kubwa ambayo Iran anayo. Tuachie maoni yako na nitarudi tena hapa. Kubwa, kaa karibu nasi na endelea kutufuatilia zaidi.